E Bwana, usikilize sala zetu sisi tunaoomba sana huruma yako kwa ajili ya mtumishi wako Maria Pascal Basso. Tunakuomba pia watazame hawa watumishi wako wanaoomboleza, wape nguvu za kuvumilia msiba huu kwa imani. Ujalie sisi sote tuliokutanika hapa tukutane siku moja na ndugu zetu mahali ambapo machozi yote hufutwa. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Usiku wa kuamkia Septemba 14 mwaka 2022, vijana wahalifu wanaosadikika kuwa ni Panya Road walizizima ndoto za binti Maria Pascal Basso mwenye umri wa miaka 24 na alikuwa na ndoto za kuwa mtangazaji mkubwa. Maria alikuwa mwanafunzi wa mwaka wa pili katika Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, lakini usiku wa kuamkia Septemba 14, vijana wahalifu wanaotumia silaha za jadi maarufu kama Panya Road walivamia nyumbani kwa kina Maria na kuvunja milango, kupora fedha, simu na kujeruhi watu sita na kusababisha kifo cha binti mdogo mwenye umri wa miaka 24 Maria. Leo ni Septemba 17, mwili wa Maria Pascal Basso unafanyiwa ibada katika kanisa la Mtakatifu Mikaeli lililopo Kawe jijini Dar es Salaam. Na baada ya shughuli za ibada kukamilika, mwili wa Maria utapumzishwa katika makaburi ya Mwenge Mlalakua yaliyopo jijini Dar es Salaam. Mimi naitwa Restituta Fiso kutoka Wasafi Media.